Ya Kenya tutakubali mwananchi wa kawaida ama mwanasiasa kuchukua rungu ati anaenda kujichunga, ati kuchunga polling station?
Karibu kwenye kituo chako cha People News Kenya, tuweze kuangalia ama kuangazia vile kura zinaweza ibiwa mwaka wa 2027. Number one, tunaangalia kuna pande zenye hazimuungi Rais William Samoei Ruto mkono kama upande wa Mount Kenya, upande wa Western, upande wa Nyanza, Kisii na pande zingine zitaweza kujitokeza. Tukiangalia upande wa Mlima Kenya, wako na kura kama milioni 6 ambazo zinaweza piga kura. Vile serikali inaweza fanya na upande wa Rift Valley ambao ni upande wa Kalenjin, mahali ambapo ni ngome ya Rais William Ruto, wanaweza fanya hivi. Msikilizaji, weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa kanda hii tuweze kupata manufaa na tuweze kuerevuka ni aje tunaweza fanya tuweze kuzuia wizi wa kura 2027. Weza kunilike hii video number one. Number two, weza kusubscribe tafadhali, weza kunifollow kama uko Facebook ama TikTok, weza pia kushare and weka comment yako kuhusu mjadala huu. Mount Kenya wako na milioni 6. Upande wa Rift Valley wako na milioni 2. Rift Valley ni upande ambapo William Samoei Ruto ameweza kutoka. Wanaweza ungana na IEBC, serikali inaweza ungana na IEBC, wanaenda kwa data ya IEBC wanasema hivi, kwa Mount Kenya tunaona wako na milioni 6, tunaweza fanya nini? Walikuwa na milioni 4 last time, sasa hivi wameweza kuregister wakafika milioni 6. Kwa sasa sababu Mount Kenya inaonekana kabisa haina President William Samoei Ruto, acha tupunguze, waende kwa data ya IEBC wapunguze vile uandishi ama uandikishaji wa kura wa upande wa Mlima Kenya uko juu, wa reduce from 6 million to about 4 to 4.5 ama 3.5. Juzi umesikia Duale amesema Mount Kenya wanajigamba vile wako na kura mingi na kura zao ni 3.5. Hawezi pata hizo kura wanajigambanga wako nazo. Serikali iko na akili kubwa sana.
There's a man who is saying, na anapea kifua anasema ako na 7 million votes. So I went to the database of IEBC last night. Huyu mtu hata kura hiyo anasema haiko, it's about 3.5. Na hiyo 3.5 hata ukitoa wale Wakenya wengine wanaishi pale itakuja 2.5.
Wanaweza reduce from 6 million ikuje 3.5 ama hata 3. Waseme sasa hivi Mlima Kenya hawajaweza kujitokeza kujiandikisha kwa upigaji wa kura, ama wa maintain yenye ilikuwa 2022 ikuwe maintained. Waseme kwa sasa hawajajitokeza kujiandikisha nini kura. Ule upande wa Rift Valley ambao uko na kura kidogo kama ni 2 million, 2.5 million, ukute umejiongezea umefika 4.5. Wataongeza, wataenda tu kwa database ya IEBC waweze kuongeza hizo data, waweze kusema upande wa Rift Valley saizi umeweza kujiandikisha na kura 4.5. Hapa unajua vizuri umeweza kujiongeza na kura milioni 2 ambazo wanajaribu kurecover zile places ambazo hazimuungi William Samoei Ruto. Kama ni upande wa Western mahali ambapo hawamuungi William Samoei Ruto, saizi wanaweza kumuunga Edwin Sifuna. Wataenda pia kama kura za Western Kenya ziko milioni 2, wataenda wazipunguze zikuwe ni 1.5 million, alafu waende Coast wajaribu kuongeza za Coast kutoka milioni 2 zifike milioni 3.5. Hiyo ni njia moja ambayo upande wa serikali unaweza tumia IEBC kupunguza na kuongeza upande fulani kura waweze kuiba mwaka wa 2027. Number two, serikali wameweza kuintroduce goons. Unaweza kuta goons wanaweza kukua, waweze kulipwa, waweze kuenda wa cause problem ama vita kwa polling station, na itaweza fanyika namna hii. Kidogo kabla tufike hapo, unakuta jana Kipchumba Murkomen aliweza kusema mwananchi wa kawaida hataweza kukalisha kura kwa polling station, eti hiyo ni kazi ya polisi.
Sehemu ya Kenya tutakubali mwananchi wa kawaida ama mwanasiasa kuchukua rungu ati anaenda kujichunga, ati kuchunga polling station, ati kuchunga mwanasiasa. All goons. Na Inspector General of Police Douglas Kanja ameanza kazi tayari.
Nikuulize mwenzangu, unajua sasa hivi serikali wameweza kusoma na upigaji wa kura wa Ol Kalou. Wakati wananchi wameweza kukalisha kura zao, hakuna hata mmoja ameweza kuiba hizo kura. So wameona ni vigumu kuiba kura kama wananchi wamekaa kwa gate na wameweza kutunza kura zao. So wataweza fanya hivi, wanaweza chukua watu watatu ama kikundi kikubwa cha goons, wanawavalisha nguo tuseme za DCP na waweze kuwaweka upande wa Mlima Kenya. So unajua wataweka kwa zile polling station ambazo zina support the opposition. Hawataweka zile polling station ambazo hazisupport opposition. Wataweka zile polling ambazo zina propose ama ambazo zinapinga rais. Waende waseme wataanza tu ku cause news. Hey, mnataka kuiba kura, mnataka nyinyi muweze kutuiba kura, hiyo hatuwezi kubali. Waanze ku cause nini? Memes na violence. Wakianza ku cause vita, waanze uingie kwa polling station, warusha rusha mabox, waweze kutupa mavitu sijui nini. Alafu harakati hizo, kuna zile box zilikuwa na zimetikiwa, zimeweza kutikiwa vile wao wanataka, alafu ziweze kuwekwa ndani zenye wananchi walikuwa wamepiga, waweze kuzitoa na waweze kuzitupa. Hiyo ni njia moja ya ku cause mills. Alafu sasa polisi nao waitwe, wakiitwa wakuje sasa wapige tear gas, waweze kufukuza wananchi na wengine wenye watakuwa hapo, then warudi waseme utulivu wa hali umeweza kurudishwa na polisi. Sasa wananchi wanaweza endelea na kupiga kura normally. Unajua harakati za kuweza kupiga hizi matear gas na ku cause news through goons, wananchi kwanza watasimama, na yule mwenye alikuwa amekaa nyumbani alikuwa anaenda kupiga kura atasikia kwamba kwa polling station kuna vita, so kwanza ataregea, then vile watu walikuwa wajitokeze kupiga kura ile turnout itapungua. So serikali ni waerevu sana, tuweze kukua na uadilifu mwema wakati ambapo 2027 inakaribia. Number 3, na tunapoendelea mwenzangu, nikukumbushe tena, weza kunilike hii video tafadhali, weza kusubscribe, weza kulike, pia follow hii video kama uko TikTok ama uko Facebook. Asanti. Number 3, upande wa IEBC wanaweza kukua controlled by the president, then waweke kila polling station ama tallying stations waweke returning officers, those are only favoring the presidential candidate. Unajua wakati returning officers wote wako favoring the presidential candidate, kuiba kura ni rahisi. Hata kama uko agent hapo, hakuna vile unasema hapo, watakuwa wanaiba kura live and direct kama unaona, na hakuna vile utafanya with a lot of intimidations, sababu hao wanamuunga Rais William Samoei Ruto kura. Number 4, twende rokoroka. The opposition leader kama Rigathi Gachagua might be jailed, wanaweza mshika. Unasikia kila wakati serikali inakaa ikisema ya kwamba tutafunga Rigathi Gachagua, eti the opposition leader Rigathi Gachagua tutamfunga. Wanatafuta njia ambao wataweza kumfunga Rigathi Gachagua before 2027 mwezi wa 8 tarehe 10 zifike. Na wakiweza kumfunga, hii ni njia moja ya sababu wanajua huyu ni mmoja wa wale wabaya katika opposition na anaweza tuzuia kufanya mambo yetu iweze kufanikiwa vile tunataka, so waweze kumfunga. Unajua Rigathi Gachagua ako na high intelligence service NIS, intelligence ya Gachagua iko juu, so ako na njia mingi ya kuwazuia hawa serikali waweze kuiba kura. Ukiangalia Rigathi Gachagua akiweza kumshika 2027 ama before 2027 wakati wa kupiga kura utafika, wakiweza kumfunga, jua wanaweza jua kuiba kura, sababu huyo ndio kikosi ama ndiye mikozi yao. Unajua Gachagua ni mikozi ya serikali, hawezi piga kura kwa amani kama Rigathi Gachagua anaweza kupiga kelele.
Number 5, tunakuta kwamba serikali wameweza kuintroduce no live streaming ya kura kwa polling stations. Kwa nini wanakataa? Kwani ukilive stream kura kwa polling station iko na shida nini? What is that banned iko hapo? Hakuna. Lakini sababu wako na nia zao eti hakuna ku live stream, mwananchi wa kawaida akiwa nyumbani akiwa anamonitor vile kura zinapigwa hawezi. Hiyo ni mbaya. So hapo kwa no live streaming ama hakuna kupiga kura, wananchi wakiangalia hata online, mbona hii ni kwa sababu nini? Wako na njia mwafaka ambazo wanaweza leta kura zao zenye wamepiga kwa polling station, na then wanacalculate zile ambazo hazijapigwa na wananchi, wanacalculate zile ambazo wao wameweza kujipigia. Tumeweza kuona kuna mambo kama hayo yako na yanaweza endelea mwaka wa 2027. Kuna ya sita. Ya sita nayo inasema hivi, kwa polling station kuna hii harakati IEBC ama au agent wakimaliza kwa wananchi wakimaliza kupiga kura zihesabiwa hapo kwa polling station, then kuna harakati ya kutoka kwa polling station kwenda kwa tallying center. So hapa kwa njia ukitoka kwa polling station ukienda kwa tallying center, then kuna hiyo harakati ya wizi wa kura hapo kwa hiyo kwa njia hapo. So wakati wanatoka kwa polling station wakienda kwa tallying center, au watu wanaweza iba kura hapo. Sana sana zile places zina support William Samoei Ruto ama zile places hazisupport William Samoei Ruto, kama upande wa Mlima Kenya. Upande wa Mlima Kenya wananchi wanaweza toka, wanaweza mpigia kura William Samoei Ruto vizuri, lakini wakitoka wakimaliza kupiga kura waende kwa tallying center waweze kuiba kura hapo, sababu there is nobody is monitoring them. Hapo kuna kuanga na security, lakini wale security wanaweza hongwa na wafanye maneno yao, na wale walikuwa maagents wanaweza tishiwa maisha, so na waweza kuiba kura vizuri. Tunaweza ona pia they can create a different polling station. Kama kulikuwa kuna shule fulani pale inaitwa Kamarungu polling station, kuna ingine hapo inaitwa Kamakwenya Market. Inakuwa sasa kuna polling station ambayo inaitwa Kamathiro polling station ambayo haiko hiyo, hakuna kitu kama hiyo na ionekani kwa database za IEBC. Wanaenda wana create polling station yao pale, wanashinda kupiga kura hapo. Wakipiga kura hapo, so hizo kura zitabebwa ziende ziunganishwe na zile zingine. So wananchi tuweze kukaa makini sana, tujue ni polling station gani ziko identified na IEBC na zile ambazo haziko identified na IEBC. Ni asante kwa kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho wa kanda hii. Weza kusubscribe, weza kulike, weza pia kufollow and share this video. Asante kwa kutufuatilia. Kaa pamoja na sisi to the next episode. Hapa ni People News Kenya, kituo chako. Asante.